Mimi nilivyoielewa bima ya afya ni kwamba kwanza ni mfumo ambao unatengeneza mazingira ya mtu swala la kuumwa lisiwe swala la mashaka. Yaani niseme mtu hapendi kuumwa lakini haogopi kuumwa. You don't have the fear of falling sick kwa sababu you are protected by the health insurance. Sasa health insurance inaanza kwenye, ina mambo mengi, na nilikuwa naangalia humo ndani concept ya universal health coverage inatokana na World Health Organization, na wao wameikava kwa upana sana, mpaka nadhani wana Universal Health Coverage Day ambayo World Health Organization imeitenga kama ni siku ya bima ya afya wote duniani. Hiyo inakwenda kuashiria umuhimu wa hili jambo. Na ndugu zangu, huko tunakokwenda, bima ya afya ni ishara ya maendeleo ya jamii fulani. Na ndio maana nikasema falling sick should not be something to fear. Unajikinga dhidi ya kuumwa, lakini huhofii kuumwa. Na kwa nini huhofii kuumwa? Huhofii kuumwa kwa sababu miundombinu yote ambayo inatakiwa ikukinge wewe na ikulinde na ikupe protection wakati unaumwa ipo. Na moja katika ile miundombinu ni kuwa na bima ya afya. Nyingine ni miundombinu ya kawaida. Sasa sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, I swear kabisa from my heart nalisema, na sio kwa sababu mimi ni mwanasiasa au kiongozi wa serikali au ni nini. Katika nchi za Kiafrika, nchi ambayo imefanya uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya afya kwa ajili ya wananchi wake, sidhani kama kuna mtu anatuingia Tanzania, hakuna. Na silisemi kwa sababu nalisema kwa sababu mimi mwenzenu nimetembea huko nakujua. Nalisema kwa sababu the last 7, 8, 10 years, kwanza ule uwekezaji wa kuhakikisha kwamba kuna vituo vya afya at a distance of about 40 kilometers ni uwekezaji mkubwa sana. Kituo cha acha zahanati, kituo cha afya ambacho kwenye kituo cha afya tunasema kuna vitu gani? Kuna OPD, kuna mama na mtoto, kuna radiology maana x-ray na nini, alafu kuna kuwa na kama facilities 5 hivi minimum. Nini kingine, maabara, alafu tuna na theater. Thank you, na theater. Ndugu zangu, I promise you as God is my witness, wala msiende mbali, nenda hapo jirani jirani tu hapo kwa mapacha wetu hao tuliozaliwa nao pamoja, majirani, nenda kaangalie kuhusu facilities non-existent. Na sisi ni katika nchi ambazo geographically ukichukua Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, zichanganye zote, zifinganye kama andazi, bado sisi ni kubwa kuliko wao. We have the buildings, now we have to deliver the service. Kuwa na majengo yale mazuri mazuri bila kuwa na huduma inayoendana na yale majengo, inayofanana na yale majengo is a problem. That is the key ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo inaanzia kule kwenye miundombinu kuwepo, dawa kuwepo, wahudumu wa afya kuwepo, kwa maana watabibu na kadhalika na yote ile. Lakini at the end of the day iwepo ile yeye mwenyewe awe na access, akiumwa ajione anakwenda na anapata matibabu yote yale kulingana na quality hiyo. Na kusema kweli jamani, bila kuficha au bila kupepesa maneno, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejitahidi kufikia hayo malengo.